Abedi TV, jicho la nyumbani.
Ndugu mtazamaji wa Abedi TV, jicho la nyumbani, leo ni siku nyingine, siku murwa. Niko ndani ya uwanja wa historia ndani ya kambi ya Nyarugusu. Hapa ni uwanja wa M ya kwanza. Uwanja huu umeshafanya makubwa sana ndani ya kambi ya Nyarugusu. Hii ni timu ya Alliance de Force ambao umeona wako kwenye mazoezi kwa ajili ya maandalizi ya Kasako Cup ambao watacheza na timu ya R1 Sport mabingwa kwenye uwanja wa zone ya 14. Niko hapa kwa ajili ya mahojiano, makocha wa makapta na baadhi ya mashabiki ambao watajitokeza kufanya nao mahojiano. Hii ni Abedi TV. Nyuma ya kamera yupo King Santo, sauti ya sana maziwa, mzee wa kubandika na kubandua ndio jina langu. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare channel yetu, uwe wa kwanza kupata update zetu zote ambazo tunakwenda kuzituma kwenye channel yetu ya Abedi TV. Kuwa nasi mpaka pale nitakapokuambia alamsik. Ndugu mtazamaji wa Abedi TV, niko na kocha wa Alliance de Force Deco. Ni kocha bora kwa upande wangu kwa sababu Deco nina historia yake kidogo tu ya kucheza ndani ya uwanja, lakini nje ya uwanja nilikuwa sina historia yake. Ila yeye atatuambia maandalizi yake, jinsi anavyojiandaa hapa kwa ajili ya mchezo wake wa siku ya Alhamisi, na ana lengo gani na timu, na alivyopewa timu alijisikiaje. Kocha, habari ya asubuhi.
Salama ndugu yangu, salama.
Naona leo niko ndani ya uwanja wako hapa kuja kwa kuzungumza na wewe kwa ajili ya maandalizi yako ya kesho ya Alhamisi. Utaenda kukipiga na timu ya R1 Sport, na Alliance na R1 ni timu ambazo zina historia kambi ya Nyarugusu. Sijajua wewe umejiandaaje sana na mchezo wa siku ya Alhamisi.
Sawa, kwanza kwa majina naitwa Yamusi Yamba Elson Deco aka Klopp, ndio jina ambalo niko nalo la umaarufu la ukocha. Kuhusu swala ambalo umeuliza kuhusu ukocha na mechi ambayo tunajiandaa ya Alhamisi, ni mechi kubwa na pia tunawaheshimu, tutaenda kwa nidhamu na tuchezana kwa nidhamu zaidi.
Kipindi unakipiga uwanjani ulikuwa mchezaji mzuri na ulipewa jina ya Deco. Inawezekana ulikuwa unacheza katikati ya uwanja kama gisi Deco alivyokuwa anacheza kwenye timu ya FC Barcelona. Kipindi kile unacheza ulikuwa na historia gani kwanza, kabla hatujaenda kwa upande wa ukocha? Twende kwanza ndani, kipindi uko mchezaji ulikuwa na historia gani sana katikati ya uwanja?
Swali nzuri, nimekushukuru. Na kipindi hicho kweli mpaka nipewe jina la Deco sijajipa mwenyewe, waliona mfumo na uwezo wangu katikati ya uwanja, wakabidi nipe jina la Deco. Kwa hiyo naamini katika mazingira ya kambini hapa wengi wananifahamu, nilikuwa kiungo kizuri, kiungo bora kwa kipindi hicho, na mpaka sasa hivi nimeamua kustaafu mpira, sasa hivi nimehamia kwenye ukocha. Nashukuru kwa kipindi cha nyuma.
Kabla haujapewa timu, kipindi unasikia sikia fununu fununu, Wewe ulijisikiaje kwanza uongozi kuja kutangaza Deco wewe ndio utasimamia timu kwenye ligi ya Kasako Cup? Wewe ulijisikiaje?
Swala la heri kwa sababu ni timu yetu wote na tumepambania kuanzia mwanzo mpaka sasa hivi. Kwa hiyo nilijisikia furaha zaidi.
King Villa TV alikuwepo mtangulizi wako ambaye ni Chimanga, na watoto wadogo walikuwa Chimanga. King Villa TV alifanya vizuri sana mpaka kufika kwenye fainali. Siwezi nikaizungumzia fainali, ila acha nizungumzie watoto wadogo. Ni kipi kilimfanya kiwango alichokuwa nacho kwenye King Villa TV kikawa kimeshuka kuliko kiwango aliyofanya kwenye King Villa TV kikawa kimeshuka, alichokuja kuonyesha kwa watoto wadogo ikawa kiwango ya chini sana? Tatizo ilikuwa ni nini? Wale wachezaji wake wawili kuondoka na akashindwa kuandaa timu vizuri, au alichanganikiwa kwa kuangalia maandalizi aliyoyafanya kwenye King Villa hayakufikia malengo, yakaishia njiani, watoto wadogo akaona aridhishe tu mashabiki, lakini kiwango kilikuwa ni nini kilifanya mpaka kiwango cha timu kikawa down sana?
Hilo swali nzuri, lakini kulijibu itakuwa na changamoto kidogo kwa sababu kipindi hicho sikuwepo na siwezi kujibu swali kama hilo. Swali la kuniuliza nzuri, niulize kuhusu timu sasa hivi, nitakujibu vizuri.
Sawa, twende hapa. Maandalizi ambayo kiwango tulichokiona kwenye watoto wadogo sio ndio tumeona kwenye Kasako Cup.
Na mara ya kwanza mimi kukuona unasimama kwenye benchi la ufundi ilikuwa ni mechi ya Bilombe na Alliance ile ya tatu, na ulitoka ushindi wa mabao 2-0. Kiwango nilikiona ni kizuri, nikafikiri labda ni kiwango ya mechi ile, kwa sababu mlikutana na mechi na timu kubwa ya kambi ya Nyarugusu. Lakini nilivyoshuhudia mechi yako nyingine, kiwango kikawa ni kile kile. Nini ulikuja kukiona kipindi unapewa timu ukaona kwamba mimi gisi nimepewa timu nitaanza na hichi ambacho uliona kwamba nikifanya hichi ndio nitakuja kubadilisha uwezo na kiwango cha wachezaji wa timu ya Alliance? Ni nini ulikuja ukiona?
Asante, nashukuru. Sio mimi, nahisi tupo watatu. Nipo mimi, kocha Chimanga na ndugu yetu msaidizi JJ Okocha. Kwa hiyo nashukuru sababu tunapeana wote mawazo, tunasaidiana kutengeneza mbinu za timu, na hizo mbinu asilimia kubwa zinatusaidia. Kwa hiyo siwezi kusema eti labda ni akili yangu mimi. Hapana, sio akili yangu, ni akili yetu wote. Na nashukuru sababu pia wachezaji wanaendelea kutuelewa na kufanya discipline nzuri. Hiyo ndio itakuwa jibu nzuri kidogo.
Mechi ya Alhamisi ni nusu fainali ya Kasako Cup. Kati yako wewe Alliance na R1 mshawahi kukutana mara ngapi?
Tushakutana sana, siwezi kuhesabu.
Na rekodi yenu inasemaje?
Kwa sasa hivi tuna rekodi kubwa, lakini hatuwezi kucheza na rekodi. Mpira usicheze na rekodi, mpira unacheza na kiwango kinachoonekana uwanjani. Hiyo ndio itakuwa pointi nzuri zaidi.
Ni mchezaji gani msumari ukimkosa ndani ya uwanja wewe mwenyewe unachanganyikiwa sana, eti kwamba hapa nimekosa msumari wangu ndani ya uwanja, sito perform kama gisi ninavyojisikia kuperform? Ni mchezaji gani?
Hii timu ni nzuri. Hii timu yangu inaitwa siku zote ni Wolf. Wolf inaga bingwa. Wolf ni mbwa mwitu, yani wote wanaweza kawinda. Kwa hiyo nashukuru kwa sababu kila mtu ana pasenti yake na kila mtu ana pasenti yake. Siwezi kusema eti huu ni fulani, hapana. Wote wako vizuri.
Kipindi unapewa timu uliambia kamati wa kuongezee namba gani na namba gani ambayo uliona kwamba hii namba nikikuwa niko nayo nitafanya vizuri zaidi kwenye Kasako Cup?
Asante. Na nahisi umewaona ambao tumeongeza kwenye timu, umewaona, sio mpaka niwataje. Kipindi kile tulikuwa hatuna na sasa hivi tunao, kwa hiyo umewaona mwenyewe.
Kwa hiyo hao wachezaji ambao umewaongeza kwenye timu wakitoka, una uhakika ligi nyingine utafanya vizuri?
Ni swala la usajili.
Kocha, Alliance de Force kama gisi ulivyosema ni vijana ambao wanawinda. Kwa kweli na mimi nimewaona. Kuna baadhi ya vijana hapa siwezi kuwazungumzia, lakini nikiwaona uwanjani mimi nasema hapa hao vijana wako makini na wanafanya kazi vizuri. Kipindi anaondoka Sancho na mdogo wake, muliona kwamba kwa hawa kuondoka ili kupata hivi vipaji tena muliona kama mnaweza mkachukua miaka mingapi mpate vipaji kama vya Sancho na mdogo wake?
Swali nzuri. Unajua timu siku zote timu inakuwa na au wanaingia au wanatoka. Tukiongelea kuhusu Sancho, Dogo Chencho na Rene, ni kweli pia kuna wengine walitokaga, wakina Pichen wanaendaga, wakina nanili nani tena namba 9 wetu waliendaga, lakini wakaja. Kwa hiyo timu ni timu, lazima izalishe, lazima itoe. Kwa hiyo tunashukuru. Kuongelea swala la Chencho sasa hivi haina nafasi sasa hivi.
Malengo yako imefika pale ulikokuwa unataka au bado?
Bahati nzuri kila timu huwa na lengo lake, na lengo ya timu yetu sisi ni kuchukua kombe, Mungu akituwekea mkono.
Una uhakika mechi ya Alhamisi utawakanyaga wapinzani kama mabao mangapi?
Hilo swali siwezi kusema kuwafunga mabao mangapi kwa sababu ni mpira, lazima niwaheshimu kama nilivyoongea awali. Tutaenda kwa nidhamu, tuwaheshimu. Tukipata matokeo tutashukuru Mungu.
Kipindi unaandaa timu kwenda uwanjani, ni neno gani ambao unakuwa unawasisitizia wachezaji wako na wakikuwa ndani ya uwanja unaona wanaitekeleza hiyo neno yako ambao unakuwa unawaambia wewe kama mwalimu?
Asante sana. Na hisi nimesema hapa, tuna kauli mbiu si ni wolf. Sisi ni mbwa mwitu, tunawinda kwa pamoja.
Yaani ukikuwa unawaandaa ile kipindi mko kwenye vyumba vya maandalizi unawaambia sisi ni wawindaji, twende tuwinde kwa pamoja. Nisikuchukue muda wako mwingi sana kocha kwa kuandaa zoezi na wachezaji. Hacha niseme asante, nikushukuru. Ni kocha Deko alisema wanamuita Klopp, ndo jina yake ya kazi Klopp. Na kuanzia sasa mimi nitaanza kuitumia jina la Klopp. Ile la Deko nalipoteza. Leo Klopp niko naye hapa na nimefanya naye mahojiano kama kisi mlivyomsikia. Hii ni Abedi TV, Mimi ni sauti ya Sana Maziwa, mzee wa kubandika na kubandua. Nyuma ya kamera yuko King Santo. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike, kushare channel yetu. Kocha, una neno gani ya mwisho kabisa ya kuambia mashabiki na wadau wa soka na wapenda mpira kambini Nyarugusu?
Nashukuru. So, la mwisho naweza kusema kwanza hongera kwa team, kwa TV sio Abedi TV, hongereni sana. Na mwisho ni kuwashukuru tu mashabiki wetu wa timu ya Alliance kuendelea kushabikia timu yetu. Asante sana.
Utatushauri nini wanasoka wote kambi ya Nyarugusu? Ushauri wako wewe kama mwalimu?
Fair play tu, fair play na upendo basi. Tuwe na fair play na upendo basi. Hicho tu.
Acha nikushukuru tena kwa mara nyingine. Seme asante, tuko pamoja. Acha tumruhusu kocha aendelee na mazoezi. Asante. Haya, ndugu mtazamaji, niko na kocha wa R1 Sport Bingwa, Kiza Alonso ndo majina yake. Mimi ninavyomfahamu ni Kiza Alonso, ni mchezaji mkubwa sana kambini Nyarugusu. Lakini yote na yote tunataka tupate maoni, aidha tupate maandalizi ya timu yake hapa leo kupitia Abedi TV. Utakwenda kujua ni nini aidha ni namna gani amejiandaa kocha kuhusiana na timu ambayo anakwenda kuisimamia mpaka sasa hivi. Ni nafikiria ndio mara yake ya kwanza kusimamia timu kama kocha mkuu, lakini ni mchezaji. Nishawahi kumshuhudia kwenye kikosi cha veterani na kikosi cha Liodika P1, hata R1 huku bado anakisukuma sukuma, tulikuwa tunamshuhudia kama mchezaji, lakini leo anasimama kama kocha na kama kongwe wa timu hii ya R1 Sport, bingwa wa mabingwa. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment channel yetu, uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Vipi maandalizi yenu kuhusiana na mchezo wa Alhamisi ambao utakwenda ukipiga na timu ya Alliance de Force na ni nusu fainali ya Kasako Cup? Maandalizi yako yakoje wewe na timu nzima?
Mimi maandalizi yangu na timu yangu ni maandalizi mazuri tu wa vijana na navyoandaa nawaandaa vizuri kuhusu mechi ya Alhamisi mimi na Alliance.
Ni matumaini gani ambayo unayo kisha baada ya kufika nusu fainali, wewe ulijisikia unafika lengo ambalo ulikuwa unaitarajia au bado mpaka ufike fainali ndio utaona eti hapa umetimiza lengo lako?
Lengo langu mimi sio la kwenda kwenye nusu fainali, sio la kufikia hapo. Lengo langu mimi ni kuchukua kombe. Yaani nichukue kombe ili heshima yangu ipate kuonekana kambini. Na kwamba mimi nilichezaga mpira na nilipoacha kucheza mpira nikakabidhiwa timu ya R1 nikaichukulia kombe. Nafikiria heshima yangu nikishachukua kombe tu, heshima yangu hapa kambini itaonekana tu.
Kocha, wewe ni mchezaji wa veteran na kipindi unakipiga ulikuwa mchezaji mzuri sana, na mpaka sasa hivi una wachezaji wangapi kwenye timu yako ambao wewe unaona kwamba mechi ipo kama Alhamisi vile, wakikosekana wewe unajisikia kwamba kisha wachezaji wangu hawapo, mimi siko vizuri? Ni wachezaji wangapi na unaona kwamba hawa nikiwakosa mimi nakuwa siko vizuri kabisa, hata pale kwenye benchi nikisimama siko vizuri kwa sababu wachezaji wangu hawapo? Ni wachezaji wangapi kwenye timu yako?
Sawa, wachezaji ambao ninao mimi, kuna mchezaji kama vile Inonga Baka, Sadiki, huyo hapa kule nyuma kule akikosekana, yani hapo najisikia vibaya sana. Nikienda kati nikimkosa dogo Kisubi yule, yani hapo najisikia vibaya sana. Nikienda kule mbele nikimkosa dogo Iniesta, Isenda, yani najisikia vibaya sana. Naona kama vile timu sio mzuri nikikosa hao wachezaji. Ila naamini wote wapo na wapo vizuri kabisa, hamna ambaye ana jeraha.
Wachezaji wako wote wanaenea na wako kwenye kiwango kizuri. Alhamisi unaenda kukutana na Alliance, Alliance ambayo yenyewe inawadai nyinyi rekodi ya mechi mbili aiza tatu. Matumaini yako yakoje? Kwa sababu tumeona mechi ya Jumapili umekwenda kuvunja ngome ambayo imekaa, utawala umekaa ndani ya miaka 12, R1 hajatoboa lango la lakini Jumapili umekwenda kufanikisha hilo. Je, kwa Alliance na kwenyewe utakwenda kulifanikisha?
Ndio, Alliance ni timu nzuri sana. RN ni timu nzuri sana.
Lakini nina imani Alhamisi mimi kweli Alliance ina rekodi ya kufunga timu ya R1. Lakini natumaini mimi kwa ninavyoona, kwa ninavyo wapa wachezaji wangu zoezi au elimu yangu, naamini Alhamisi Alliance nitaifunga tu.
Matumaini yako iko kutoka na ushindi siku ya Alhamisi.
Abedi TV, jicho la nyumbani.